Usalama katika taifa letu.
Viongozi na wanaharakati kaunti ya Garissa sasa wanatoa wito wa ushiriki zaidi wa wanaume katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ukeketaji wa wasichana, ubakaji, ulawiti na mauaji ya wanawake ni miongoni mwa maovu yanayoendelea kuripotiwa na kufanyika katika eneo hilo. Wote walibainisha kuwa wanaume ni kiungo dhaifu katika vita vya kumaliza maovu hayo, wakisisitiza umuhimu wa kuwashirikisha zaidi. Walikuwa wakizungumza huko Afwenye katika wadi ya Baraki, tarafa ndogo ya Lagdera, wakati wa uzinduzi wa kampeni ya siku 16 za uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia mwaka huu 2024. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo ya Garissa, Udgun Seyad, alisema kuwa ili vita hivyo vifanikiwe ni muhimu wanaume washirikishwe inavyostahili.
We have so many violences against women and girls in this county.
Ukipata dhulma ya kijinsia, ningependa sana uende uripoti kwa vituo vya afya, pia kwa polisi, na usigope. Na kama umepata habari yote usigope. Ningependa sana unipigie simu ama umpigie OCS ama wale wanahusika na hiyo jambo.
Na nataka kuambia wa vijana wa Garissa, kama umekosa kazi, tafadhali fanya vitu za tafuta kitu ya kufanya. Usikuwa unadhulumu wamama or wasichana wa hii county.
Na mtazamaji, kuhusiana na mjadala kuhusiana na vita dhidi ya dhulma za wanawake na wasichana.